Ule ambao tutaingia katika hali ya kulishwa, na najua ya kwamba tumeandaliwa kizuri kile, lakini kabla hatujamleta mnenaji siku njema ya leo.
Haleluya.
Amen.
Habari za asubuhi. Asante sana. Nafikiri askofu mheshimiwa amezungumza mengi kuhusu mimi. Jina langu Hodari. Tafsiri la jina Hodari ni shujaa. Mungu amenipenda zaidi tangu nilipokuwa mtoto, tangu ya tumbo ya mama yangu, kabla sijazaliwa. Na nilipozaliwa mama akanilea pamoja na baba. Lakini patana hayo yote hawakujua mimi nitakuwa nani. Lakini yale yalikuwa akijua Mungu peke yake. Sasa Mheshimiwa Askofu amewazungumzia kitu kikuu zaidi. Huyu baba ni rafiki yangu ya ndani. Hii ndio kweli nawaambia. Na kwa sababu nampenda zaidi, Mungu anajua na yeye anajua. Kule kwetu na kanisa naliongoza na pia tena kama mfalme. Sijui hapa mnaita mfalme nini? Wanamuita mdhamaka. Na alikuwa kiongozi wa hali ya juu wa jeshi la Mungu. Mungu akanibariki mara nyingine. Babu akasema tangu leo hakuna mwingine atakayebaki mfalme kwa udongo huu. Na hii ikasisitizwa na serikali. Sasa Samuel alikuwa nani?
Alikuwa mtumishi wa Mungu, nabii na mwamuzi na kuhani.
Sasa na mimi huku ni mfalme tena pia kuhani, mchungaji. Hii inaweza kufurahisha wewe. Kama ukija huku utakosa mbuzi. Hiyo ndio kweli. Kama yeye akija kwanza kumkaribisha ni mbuzi. Tena pana kajiki dume ya mbele. Kuja na wazee. Baadaye kwa mfalme wangu na kwa utawala wangu ninaokuwa nao, anaporudi na mkabidhi zawadi toka mfalme. Unanielewa? Kwa nini? Nimalizie hapa. Kwa nini Mungu alitumikisha watu wawili? Archbishop, Mungu alitumikisha watu wawili, akatumikisha makuhani, akatumikisha na wafalme. Na hawa wote wawili walikuwa wakichangia sadaka Mungu amewapa. Sasa mimi nakula mbili, sadaka ya huko mfalme, sadaka ya church. Sasa lazima apate sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ni kweli. Sijui kama na wale mimi nimeona siku moja niliwapokea wakaja kula kama watoto. Mwambia chinja mbuzi, weka kifua cha mbuzi pale na kiuno chake. Wakubwa kama hawa hawakuli miguu. Hiyo makosa. Wazee sio? Nashukuru kuona Archbishop pamoja na wenzake na mama, Mungu awabariki sana kwamba asingekuja singeona. Jina langu Hodari, na ukija kwa mfalme wetu tunakupokea. Na kama ukipokea mgeni kama huyu, kuhani akiingia kwetu kwa mfalme wetu, kuna jinsi ya kumpokea na heshima. Hapana kama vile watu wanakuja, Bwana sifiwe. Hapana, sio hiyo ya kasarau, watu wanadharau watumishi wa Mungu. Siku moja nitapata nafasi, hiyo masikio yenu kupasuka. Je, unawaheshimu, kuwapa nafasi, na kunywa na kula na furahi, baadaye anarudi salama. Aisee, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bishop Meme, nimetoka huko mahali panaitwa Meru Igembe. Unajua kwetu sisi wa Meru wanaambiangwa ni watu mashujaa. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ndio Meru huwezi kusokoza akuashe hivyo. Haleluya. Sasa mimi nilibadilishwa na damu ya Yesu, nikawa Meme wa ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni unaongeanga mtu aliyevunjika na kuvunjika na kuvunjika na kupondeka na kupondeka, na akakubali kupondeka, kupondeka, kupondeka. Kuna msemo baba anasemanga kwa siasa zake, anasemanga ukiona simba inafanya nini? Imenyeshewa, usidhanie nini? Ni paka. Haleluya. Mchungaji ameimba kifungu cha wimbo. Tondu mutuonaga tũrĩ mũno tũrithĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tũndĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma. Haleluya. Watu wa dunia huwa wanakuona kama wajinga, kama hakuna kitu tunaelewa. Mtu anaweza kuja because amesoma sana ama ako na mali sana, lakini akudanganye naone kana kwamba ameshinda. Bwana asifiwe sana. Lakini hajashinda, ni kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako kimekuponda ukapondeka, ukamwashia aliye juu mbinguni. Niulizie nitetee. Mtetezi wako ni nani? Mtetezi wako ni nani? Ni Yesu. Mchungaji amehubiri neno la maana sana lililo na uzito. Amesema, Daudi akasema, nimeinua macho yangu mlimani, lakini sikupata msaada mahali. Nimepata msaada tu kwa Mungu. Haleluya. Hata wewe siku ya leo na asubuhi ya leo, tafuta msaada wako kwa Mungu. Usijaribu kutafuta msaada kwa binadamu, maana mwanadamu atakusaidia na achoke kukusaidia. Haleluya. But Mungu hawezi kuchoka hata dakika moja. Haleluya. Anasema niite asubuhi, niite mchana, niite usiku, niite saa ngapi, nitakuitika. Haleluya. Na mimi nahimiza hiyo, ndugu zangu, dada zangu, hilo neno mtumishi amehubiri kwa Kikuyu imenijenga sana. Haleluya. Ya kwamba Mungu haoni usiku, halali. Haleluya. Na akasema kila mtu atalala. Haleluya. Kama wewe ni muongo, utadanganya na utalala. Kama wewe ni wa ukweli, utakuwa ukweli na utalala. Haleluya. Hakuna kitu kilio na mwanadamu hakina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilicho na mwanadamu kina mwisho. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, tusimameni imara. Tusimameni imara na tuokoke kabisa. Na kuokoka ni kuokoka. Haleluya. Kama ni mwana wa Mungu atatukomboa, atatukomboa kabisa na kutuweka huru kabisa. Usiseme wewe ni Mumeru. Usiseme wewe ni Mkikuyu. Because Mkikuyu ukiokoka kama Mkikuyu mbinguni hakuna. Ukiokoka kama Mkamba hakuna mbinguni. Kuna msemo watu wanawekeleanga Wakamba. Wanawekeleanga ate nikuitikila kutangiwa lakini kamutenda kibeti ndieka. Haleluya. Hiyo ni kuwekelewa.
Mkikuyu hata akiwa mgonjwa na afungui macho asikie ngiri imetajwa, wewe ni yako hapo. Ni ya? Lakini kwa wale waliookoka ni kuwekelewa, si ni ukweli? Ni kuwekelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema Mluya ukitaka kumweza weka jogoo pamoja na karibu, ikipiga tu ile mambo yake, ati Mkikuyu Mluya atasema hiyo ni yangu. Bwana asifiwe sana. Wale waliokoka na wakaoshwa na damu ya Yesu wanakaa kama Yesu. Wanakaa kama nani? Kanisa la Mungu ni kuokoka na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka nikiwa na 14 years. Mpaka wa leo nikiwa kijana. Lakini bado naendelea kusema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Mkikuyu okoka. Mumeru okoka. Mkamba okoka. Mluya okoka. Na ukubali kuvunjwa na kuvunjwa na kuvunjwa. Usiseme vile watu wanasema wewe ni mkeni. Nihonoke, nikihonoka biũ no mwaka ndige tũmaheni tũnini. Wewe ni atia? Kuhonoka ti kũri? Ndivyo ndivyo anasemanga. Nitaokoka kidogo tu, lakini kuondoa hii kikombe ya mtu na niweke hapa, hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kuokoka. Ndio maana mchungaji ametuhubiria ya kwamba usiku na mchana okoka. Bwana asifiwe sana. Usiku na mchana, maana Yesu anapenda mtu aliyevunjika. Samueli inasema hivyo ya kwamba mimi sipendezwi na dhabihu zote watu wanazozitoa, bali napendezwa na roho iliyobondeka na imevunjika. Ikilia mbele yangu, hiyo roho naisikia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi dhambi. Mungu anapenda utakatifu. Mungu sema Mungu hapendi dhambi. Mungu anapenda nini? Utakatifu. Kama wewe ni kanisa, kama wewe ni kanisa, mchana umeokoka, usiku umegondoa macho. Be careful. Bwana asifiwe sana. Usiku umegondoa macho. Umenikamata? Wachungaji wengi wamekunywa pombe. Mabishop wengi. Ukienda pale Thika Road, iko hoteli iko hapo. Inaitwa Homeland. Ukienda hapo, kama ni mkulima uko hapo, kuna wanaingia pale, kanyumba kanafungwa. Huwezi ingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaulize swali. Na mimi siwapembelezi. Siwapembelezi. Jehanamu ni yao. Jehanamu aendeze V8, aendeze Range Rover ile kubwa sana na atakaa kama Yesu, jehanamu ni yake. Sema jehanamu ni yake. Haleluya. Hata kama utawekelea watu waanguke hii kanisa, watu wakuwa wanaanguka, wanatembea kama nyoka, hiyo ni bure. Kama hujakaa kama Yesu, hiyo ni bure. Tangu niokoke sijawahi onja pombe. Wewe kama hujaokoka, okoka. Bishop, kuna mafuta ya kuwekelea huyu mtu aokoke vizuri. Bwana asifiwe sana. Ujanja ujanja kanisani no. Ujanja ujanja kanisani no. Sema ujanja ujanja kanisani no. Haleluya. Kama ni kuokoka ni kama ni kuoshwa na damu ya Yesu ni kuoshwa na damu ya nani? Ni hata wewe. Kama kuna watu wangekuwa na pesa hii Nairobi. Hii Nairobi unaona. Ningekuwa na pesa nyingi sana mimi. Usiniulize kwa nini. Lakini kama kuna mtu angekuwa na pesa hii Nairobi, ningekuwa na pesa nyingi sana. Lakini nimekataa kwa sababu ya msalaba. Kwa sababu ya nini? Haleluya. Kwa onyo na kuonya.
Ibaba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Nĩngwanĩrĩra. Ni watu gani hawa? Ati baba unafurahi ukisifiwa na wale uliyeumba. Ni akina nani hawa wanafurahisha Mungu wanapomsifu? Haleluya! Watu walienda wakamkataa Yesu, lakini wale waliomkubali walifanyika kuwa wana wa nani? Wewe si mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa nani? Haleluya! Yes. Kwa hiyo tuokoke kabisa kabisa, tukubali kung'olewa na mizizi. Bwana asifiwe sana. Ekana tipo. Eh? Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Mungu awatende. Bwana asifiwe sana. Huyu bishop unayemwona hapa nampenda sana. Mababa zetu, sema mababa zetu wa kiroho. Haleluya! Wale waliotulea, wale waliotulea, tulilelewa na wazee ambao walitulea injili isiyochanganywa, isiyofanya nini? Isiyochanganywa. Mimi hati nikikuja hapa nipate sarakasi, ati mafuta, ankashi, sijui vifagio, sijui mshanga. Eh? Unapigana ukienda wapi? Na aliyetufia msalabani alitufia. Kwa hakuna mahali maandiko inasema hizo vitu. Majina ni mengi hapa duniani, makubwa makubwa, lakini ya Jehova ndio kuu. Haleluya! Lakini Biblia inasema hivi, atakaye tenganisha waliounganishwa na Mungu atakuwa nini? Atakuwa kifo. Sasa mimi na Mungu nani mkubwa? Halo? Tutatii nani? Mungu. Haleluya. Lakini hapa duniani Uhuru ako na uwezo, ukiiba upate risasi. Maanake mwizi hata kwa Biblia amelaani, mchawi amelaaniwa kwa Biblia. Mimi kwanza nisema akufe. Hapo wewe karogi kurogwa. So ukufe kabisa, mchawi anastahili kufa. Biblia inasema usimwashe mwanamke mchawi kuishi. Sawa sawa. Kwa hivyo kama ni mwizi wa kanisa, mwizi wa lolote lile, unastahili kuishi. Haleluya. Haleluya. Watu wako. Andũ meke atĩa? Watu wako wawachane na yes. Bwana asifiwe sana. No Jehova Ngai wa matu-inĩ ndakomaga. Haleluya. Wakati uko kwa shida, Jehova ako naye pale. Wakati uko kwa mazuri, Jehova ako naye pale. Jehova Mungu abariki sana. Rũthũrano wa manyamũkĩte maeni, tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao marũmĩrĩre maheni. Gũtiga ũtheri marũmĩrĩre kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire, kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũũgĩ wa, na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Caitani nĩ thũ yakwa na ndikamũmathũ, inyuĩ mwĩrutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane, tũtigane na andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ, marugĩirwo nĩ caitani makanyua na makarĩ, na nĩkĩo mokaga kwanyu